Video za couple ya Marekani ambayo kwa sasa ina trend hapa Tanzania kutokana na kuua mamba mkubwa kabisa na kujisifia kwamba wameweka rekodi, ambao ni Josh pamoja na Sarah Bouma, imesababisha vitisho na lawama nyingi sana ambazo zinawaendea wao wenyewe wawili hawa. Na Sarah Bouma amekuwa akishare kile ambacho ana experience kupitia Instagram. Kwa mfano, alianza kwa kuweka, huyu ni dada ambaye alimwambia, "Is there ever going to be a time a white person goes to Africa and actually gives instead of takes?" So anauliza kwamba hivi itafika muda kwamba mzungu anakuja Afrika na kutoa badala ya kuchukua. Halafu akamjibu sasa Sarah akasema, "We have donated over 50,000 meals in 5 trips to Africa, spreading across 4 countries. What have you done?" Kwamba anasema wamelisha milo karibu 50,000 katika safari zao 5 Afrika, katika nchi 4 tofauti tofauti. Kwa hiyo anasema kwamba wamekuwa pia wakitoa misaada mbalimbali. Hapa akaja kuonyesha sasa vitisho ambavyo anapokea. Nataka nikuonyeshe hapa. Huyu ni Mtanzania amemtumia ujumbe. Bwana Rwegasira amekasirika sana, kamtumia ujumbe hapa, anamwambia mtoto wako atauliwa kama wanyama mnaowaua. Na ukiangalia kweli kwenye peji zao wamekuwa wakiua wanyama mbalimbali. Wao hiyo ni fun kufanya hivyo. Akaja kuweka DM nyingine tena ametumiwa na Chumba Kangogo, amemwambia may your children be hunted, kwamba watoto wako vile vile na wenyewe pia wawindwe. Watu wana hasira sana. Halafu mwingine akawa amemjibu kwenye ile posti ya kwamba amekuwa akilisha wa Afrika na vitu kama hivyo. Huyu akamwambia, "Who said we need meals, you guys are stupid," kwamba nani amekuambia kwamba sisi tunataka chakula? Halafu Sarah akamjibu, "The people eating them sure seemed to like them," kwamba watu waliokuwa wanakula hicho chakula walionyesha kukipenda. Lakini huyu jamaa akamuuliza, nani aliyekuambia kwamba sisi tunataka chakula? Jibu lake lenyewe limekuwa la dharau vile vile. Akaanza kuonyesha sasa picha za akicheza na watoto hawa akiwakumbatia, hopefully in Tanzania hii hawa watoto wengine, kuonyesha kwamba ni watu ambao wanapenda Afrika. Hapa wako darasani wakigawa sijui nini Julai hii 9, 2019. Na hii video nyingine akiwa wanagawa penseli kwa watoto na mtoto wao pia anagawa. Unaona? Kuonesha tu ni kwa namna gani ambavyo wanachukulia kwa umaskini huo watoto wadogo pia wazungu wanagawa msaada. Picha zingine za watoto hawa wakiwa pamoja na watoto wao pia wakichinja wanyama ambao bila shaka wamewawinda or something like that. Alafu picha hizi ni video ambazo wamekuwa wakizishare kwenye peji yao za Instagram. Sasa amekuja kuweka video ambayo anaelezea kile ambacho anakipitia yeye na mume wake kuhusu zaidi na hiyo video ya mamba wa Tanzania. Hizo picha ndizo ambazo zimeleta hasira kubwa sana na wamekuwa wakishambuliwa sana mtandaoni. Nadhani hawajawahi ku experience hiyo backlash kabla ya hii issue ya mamba. So msikie Sarah Bouma akieleza vitisho ambao wanavipata kutokana na hili, lakini wao wanasema kwamba wako strong na message za moyo wanazipokea pia na wanazishukuru.
So I just finished Pilates and a bicep lift, and then I also filmed some abs for a reel. I don't know when I will be sharing that, but at least the content is filmed. So a little update, Josh's crocodile from Tanzania has went a little nutty on the internet, and we have received hundreds of just awful, vile messages, comments, death threats. It's truly scary and astonishing what people will say to other people on the internet. There's a difference between oh, your nose is so big versus I hope that your child dies. It truly is a scary, scary world. But luckily, Josh and I have one another, and I'm just grateful for all of your messages that are coming through. There's physically no way that I will be able to respond to everyone, but I do see them and I do appreciate the support and the prayers and everything that you guys are sending.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.